Na bila shaka ni ubunifu wake Owino huo. Na waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 wamewataka wanasiasa kuendeleza kampeni za amani kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Mabalozi hao wa amani kutoka kaunti 33 wamewataka wanasiasa kuwa watulivu ili kuepusha uhasama miongoni mwa wananchi.
Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kitaifa ya wakimbizi wa ndani kwa ndani katika uwanja wa maonyesho ya kilimo wa Nakuru, mwenyekiti wa chama cha wakimbizi wa ndani kwa ndani Patrick Githinji alitoa wito kwa serikali kuwachukulia hatua kali wale wanaoeneza uchochezi.
Vidonda hazijapona, ni kwamba tulituliza, bado zinaendelea kuungua ndani, because katika nchi yetu ya Kenya watu bado IDP wako wengi, wengine wako kwa camp. Saa hizi tukisema tuko na group nyingi ambazo ziko kwa mfano tuko na watu wanaitwa Mohu Farm ambaye ni ya wale wazee wa Kongo waliletwa pale na president in 2009. Tangu 2009 wamekuwa kwa hema mpaka leo hivi. Tumetoka huko leo na bado wengi wamekufa.
Githinji aliwataka wanasiasa kukomesha siasa za migawanyiko na cheche za maneno dhidi ya wapinzani, akisema hali hiyo inaelekeza taifa kwenye mkondo usiofaa kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu mwezi Agosti.
Wanasiasa wameanza kuleta utatanishi, tumeanza kusikia majina madoadoa, tumeanza kusikia kabila hii, tunataka kusikia region hii. Hiyo yote tunasema kwamba sisi tutapingana naye, na pia sisi tuko na kula, sisi ni wapiga kura na tujakuwa consulted, na tunasema kwamba tunataka kuwa consulted kwa njia ambayo tunataka kwenda mbele. Pia tunataka serikali itupatie apology na imalize hawa IDP because tumesuffer siku nyingi, watu wamekufa, wengi wamejinyonga kwa sababu ya frustration.
Mwathiriwa wa machafuko ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 na 2008 Lucy Kiplangat aliwataka vijana kujiepusha na ushawishi wa kifedha kutoka kwa wanasiasa wanaojitakia makuu.
Na tunaambia wananchi tuache vita kabisa, hata kama kura 8 na 8 tachukua, hatutaki kujua. Tunataka amani yetu ya Kenya.
Aidha, wakimbizi hao wamesema wangali hawajapata makazi mbadala yapata miaka 15 tangu kufurushwa makwao. Jelis Aladi, makala ya Kurunzi Mashinani.